Wachezaji wa kuchungwa leo, performance yao ilikuwaje so far?
Mwanangu, yes. Kwangu mimi naweza nikasema kuwa kwao wabovu kulichangiwa kiasi kikubwa sana na namna Simba walivyojiandaa na hii mechi.
Okay.
Maandalizi ya mechi yanaanza kwenye analysis na uhakika zaidi au na dhani zaidi kwamba Fadlu pamoja na technical team yake walikaa chini wakaangalia Tabora waliofunga vipi Yanga, Tabora waliofunga vipi Azam, waliofunga vipi Mashujaa, ambazo ni mechi za huyu kocha mpya wa Tabora United Aniset. Ukishajua kwenye zile mechi Tabora walikuwa wanashindaje, haikupi ugumu wewe kuweza kuamua unawazuia vipi na unawafunga vipi, kwa sababu ukiangalia leo Simba magoli yote wameyatengeneza kwenye zile sub moments. Sisi tunajua kwenye mpira wa miguu kuna kushambulia na kuzuia, lakini kuna zile sub moment, zile moment za mpito kwamba sisi tulikuwa tunashambulia tukapoteza mpira ghafla, tunafanya nini? Ile ndo sub moment kabla hujarudi kwenye moment kuu, si ndivyo? Lakini kuna ile moment unasema sisi tulikuwa tunashambuliwa wakapoteza mpira wapinzani wetu, sisi tunafanya nini? Reaction yako kwenye zile sub moment baada ya wewe kupoteza mpira wakati unashambulia au baada ya mpinzani wako kupoteza mpira wakati anashambulia, zile moments zile ndo kwa siku ya leo ndo Simba zimeamua mechi. Kwa nini? Ni kwa sababu alijua kabisa kwamba kwenye mechi dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya Singida, dhidi ya Mashujaa hakuna domination kubwa ambazo hizo timu zilionyesha mbele ya Tabora, kwa sababu Tabora walikuwa bila mpira, wako smart, kwanza wanakuwa wengi nyuma mpira, kwenye blocks zote wanazuia wakiwa pamoja, wapo compact, lakini wanaweka pressure kwenye mpira kiasi cha hizo timu zote kushindwa kuwaathiri sana kwenye hizo moment, kwamba wapinzani wa Tabora wakiwa na mpira hawafungi magoli mengi, hawafikiki kirahisi. Kwa hiyo Fadlu yeye alijua hilo na alitegemea, akaamini kwamba kwenye zile moment ambazo Simba itakuwa na mpira ni ngumu kuwafikia Tabora. Sasa tutafute moment ambayo itawafanya wao tayari wameshafunguka. Ni moment ipi? Of course mwanzo tulisema kwamba Simba wanacheza na 4-2-3-1, si ndivyo? Tulisema huu ndo utakuwa labda utakuwa ndo muundo wao kwa siku ya leo. Ngoma, Kagoma, Zimbwe pamoja na Kapombe kwenye mstari wa mabeki. Kwenye 4-2-3-1 Tabora wao wanajua kabisa momenti zako. Tabora wanajua kabisa Simba watashambulia vipi. Na wanajua kabisa tutawazuia vipi. Wanajua kabisa kuna muda watatengeneza 3 kutoka nyuma kwa ajili ya kufanya build up, si ndivyo? Si kama tunaenda basi tutafanya ile half press. Ni kama tunaenda ku press lakini ni kama hatuendi. Kwa hiyo tayari hapo washajua target yao ni kwenye huo mstari kwamba kama Simba watakuwa wanafanya build up kuanzia nyuma, basi sisi tusiende. Kama Simba watakuwa wanafanya build up kuanzia nyuma, basi sisi tusifanyeje? Tusiende. Ndio kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Unaona wanakuja kama hawaji. Kwa hiyo walikuwa wametarget kuanzia kwenye huo mstari. Basi wakiprogress build up, si tufanye tuna recover mapema. Na ilikuwa ngumu sana kuweza kuwafungua wakiwa kwenye hilo block yao. Kwa hiyo ndo sehemu ambapo Fadlu alichagua zile sub moments. Zile moments sasa Simba wakiwa kwenye nusu ya Tabora na mpira ukapotea, wanamiliki mpira na mpira ukapotea sehemu yote ya uwanja. Hapo ndo unaipata sub moment ya kwanza. Si ndivyo? Unajua kabisa baada ya Mpanzu kupoteza au kupoteza Ukibu kupoteza au Kapombe na Shabalala kupoteza mpira kwenye ile nusu ya Tabora. Tabora lazima watatamani kuanza kupiga nini? Wataanza kutamani kupiga counter attack. Pale kwenye counter attack lazima watafunguka. Wakifunguka lazima depth itaongezeka, ile ambayo walikuwa wanaelezea Ray kwamba lazima hii shape yao itatanuka na itatengeneza mianya. Hapo ndo sisi tutakapowawin. Na hapo ndo Simba walipotengeneza mtego wao wa kwanza. Ukiangalia goli la kwanza walilolifunga, Simba ndo walikuwa na mpira, ghafla wakaupoteza. Baada ya kupoteza, Tabora wakataka kama kuanza kujibu shambulizi. Nafikiri ilikuwa inapita upande wa kulia. Na muda ule Simba walikuwa wanazuia na 4-4-2 ambayo ilikuwa na viungo wawili Ngoma na Kagoma, Zimbwe pamoja na Kapombe washarudi kwao haraka, then Kibu na Ahoua muda huo ndo walikuwa wamebadilishana. Kwa hiyo katikati akawa anazuia Kibu pamoja na Ateba. Wakati huo Ahoua pamoja na Mpanzu wanazuia hawa pembeni wasiweze kuprogress build ups. Kitu alichokifanya nini Simba? Kwenye hii 4-4-2 yao wakajitahidi kwamba Ateba pamoja na Kibu hakikisheni hawa Kingu, Kevin Pemba Kingu pamoja na Andy Bikoko hawezi kuwasiliana na Cedric Martial pamoja na Nelson Munganga. Hawa viungo wa Tabora kufanya central progression, kuendeleza shambulizi kwa njia katikati. Lakini Mpanzu pamoja na Ahoua hakikisheni hawa hawezi kuwasiliana na hawa mbele. Walichokifanya nini? Baada ya kupewa pressure wakapiga mpira mrefu, Simba anajibu mpira wa juu, nafikiri alikuwa amejibu Kagoma. Yes, alijibu Kagoma. Baada ya kujibiwa nini? Mpanzu asha strike eneo behind.
Munganga pamoja na nani na Martial, ile eneo zone ya 14 ya uwanja, then ana create chance, Ateba anafunga. Umeona? Hiyo ni moment ya kwanza. Moment ya pili ilitokea katikati ya uwanja. Na nyakati hizo hizo Tabora ndo ana mpira, Simba ana mpira, kaupoteza mpira, then wanajibiwa shambulizi, mtu anakuja anafunga. Ilikuwa ni yes, alikuwa Ateba mbele, Mpanzu juu, Kibu chini. Sisi tunajua hawa wakiwa wanacheza na 4-2-3-1. Muda ule Chikola pamoja na Banele washasogea mbele, Isangoa ndo yupo hapa hivi, Munganga pamoja na Matiano wanatakiwa progress build up. Simba walichokifanya ni nini? Wanajua sisi tunazuia na 4-2-3-1. Endapo hawa Tabora watapita katikati, basi Kibu na Mpanzu mtasogea karibu na ua kutokuruhusu hawa kuweza kuvuka, kwa sababu itakuwa ni watatu dhidi ya wawili. Kwenye ile moment Kibu ndo alimpokonya mpira Cedric Matial na akajibu shambulizi, ikaenda kutengeneza penalty, si ndivyo? Kwa hiyo ni moment unaona kabisa hata goli la Kapombe ukiangalia ni situation ambayo ilikuwa counter attack na ilikuwa wachezaji watano dhidi ya watano kwenye box la Tabora. Ni Simba walichagua zile sub moments kwamba tukiwa tunashambulia kuwafungua hao ni wagumu. Wakiwa wanatushambulia wao kutufungua sisi ni ngumu. Basi wao wakiwa na mpira sisi tuhakikishe tunawatengenezea moment ambazo tutawakuta wakiwa wapo wachache kwao wameachiana nafasi. Hapo ndo njia sahihi ya kuwafunga. Ukiangalia magoli yote ndo yametokea kwenye moment hiyo. Kwa hiyo Simba ni wame control game, wame dominate kwenye hizo moments. Walijua kabisa tutashambulia, tutazuia kwa staili fulani, lakini wakituzuia sisi tuhakikishe hawatupigi counter attacks. Na ukiangalia kwenye hii moment inakupa tayari kuna moment nyingine pia ishazuiliwa. Kwenye hii moment ni kwamba Simba wamepoteza mpira, wameanza counter press. Umeona? Ina maana hawafikiki tena. Ndio maana umeona Kamara katoka na clean sheet. Wakishindwa counter press basi huku nyuma. Ndio maana mpira wa pili, goli la kwanza Kagoma ndo alizuia. Ni ina maana walikuwa na nini? Na rest defense bora. Umbo wanaloliacha nyuma pindi wachezaji wao wanapokuwa wamepanda mbele. Ngoma pamoja na Kagoma hawahami sana mbele ya Hamza pamoja na Chemalon. Kwa hiyo mbele wakishindwa ku counter press, kuanza kukabia juu pale wanapopotezea mpira, basi hao wa nyuma wanazuia vizuri. Kwa hiyo naamini ni masterclass ya Fadlu ndio ime overtake nani Anicet na mechi imeisha hivi.
Right.